Jambo mpenzi mtazamaji, na Mungu aweze kukubariki jioni hii ya leo. Ninashukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi ya dakika chache niweze kupata nafasi ya kuongea nawe. Message ya leo ikusaidie katika maisha yako yote, kwa sababu message ya siku ya leo ni ile ambayo huwa tunasema ya kwamba it is a life message. It is a life message. Ni message ambayo inakupeleka maisha yako yote. Vile vile ni message ambayo sio tu ya watu ambao wameokoka, bali ni ya kila mtu mahali popote pale uliko. Wale ambao umenitazama ukiwa katika maybe unatufuata kwa mitandao, you are in our nation or even outside our nation. Mungu aweze kukubariki. Kwa majina yangu ni Bishop Michael Wanderi kutoka hapa mjini Kiambu, na Mungu aweze kupata nafasi ya kuwabariki kwa njia kubwa. Test of obedience, test of obedience. Test of obedience. That is our title today ambao Mungu amenipatia. Zaidi ya hivyo basi, Mungu amenisaidia, nimeweza kuandika kitabu. Miaka iliyopita niliweza kuandika kitabu ambacho Mungu alinielekeza kwa njia ya undani sana. Kile kitabu tunakiita 17 Test of Life. 17 Test of Life. Hii ni mitihani 17 ambayo mtu huwa anapitishiwa ili akaweze kuenda kiwango kingine katika maisha. Kwa nini niweze kuwaeleza hii? Hii ningetaka mnifuate sana. Kwa ule upole ningetaka mnifuate sana, ya kwamba everybody ambao uko katika maeneo yoyote katika maishani, Mungu huwa anatutengenezea mitihani. Na yule ambaye anatutengenezea mitihani, Mungu hatutengenezei ile mitihani ili tukaweze kuanguka, lakini anatutengenezea mitihani so that we can move from one glory to the other according to his word, from one glory to another, from one strength to another. Hivyo ni kusema ya kwamba if I today, kama nikiweza kuhitimu katika na kupita mtihani wowote Mungu ambaye ameniwekea mahali pale, kati ya zile mitihani 17 ama yote, lazima Mungu atanipeleka kiwango kingine. Our God, hata wakati alivyomtuma Yesu Kristo katika dunia hii, walimuita Yesu Kristo, walimuita Rabi, meaning alikuwa mwalimu. Mwalimu yeyote, awe ni wa primary, awe ni wa secondary, awe ni lecturer katika viwango vya juu sana katika masomo, wanakuanga na nafasi of setting exams, setting exams. Na zile exams ambao walimu ambao wanazoziset huwa hawazitengenezi so that wale ambao wanatahiniwa ama wale ambao watafanya ile mitihani waweze kuanguka. Hapana. Wanaweka ile mitihani ama wanatayarisha ile mitihani ili waweze kugauge kana kwamba yule mwanafunzi anaweza akapelekwa katika kiwango kingine ama anaweza akaenda katika kiwango kingine. Na kwa hivyo the same same Mungu ndivyo huwa anaweka, anatutayarishia mitihani to take us to the next level. Mungu hawezi tu akatupush ati ya kwamba kwa sababu I have been in salvation for 10 years or in Christianity or as a believer for 25 years, ya kwamba ati that qualifies me to go to the next level. No, that does not qualify me to go to the next glory. Hapana, ya kwamba Mungu pia yeye anatuwekea mitihani. Hata nikiwa na mwaka mmoja in salvation, kama nikipita mtihani wowote kati ya zile mitihani 17, na mmoja wapo ya zile mitihani, it is a test of obedience. Test of obedience. Listen to this. This is a test of obedience, not a temptation, but it is a test of obedience. Mtihani wa kuangaliwa kana kwamba nina uwezo wa kutii, basi Mungu atanipeleka kiwango kingine. I can tell you for sure why many people, they have stagnated in one place for a long time. They've been in one place 5 years, 3 years, 10 years in one place. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Mitihani yote ambao wamewekewa, wengine huwa unakuta ya kwamba mtu hata hajali. Mtu mwingine unakuta ya kwamba ameanguka katika ule mtihani. Nilikuwa ninaona ya kwamba tukiwa primary, ungeanguka mtihani, more especially mtihani wa mwisho wa mwaka, ulikuwa or the third term, ulikuwa unarudishwa, unaambiwa ya kwamba sasa lazima you must repeat that class ambayo umekuwa. Kwa hivyo ule mwaka unakaa kama mwaka ambao umepotelea. Na kuna watu wengi ambao huwa unasikia wanaongea hivyo at the end of the year. Maana saa hii Mungu ametusaidia, we are at the middle of the year. Kuna watu unasikia wakisema ya kwamba kutoka Januari mpaka wakati huu, it is like hakuna kitu ambao tumeachieve.
Hakuna hatua ambao tunaweza tukaona. Wengine anasema ya kwamba have not made any progress. Tukienda mwisho wa mwaka, diposa unasikia watu wanamaliza mwaka wakiwa discouraged, frustrated, kwa sababu wanasema ya kwamba hatuwezi tukahesabu any progress. And most of us, ikifika mahali pale, unakuta ya kwamba tunaanza kublame either wale wametuajiri, tunaanza kublame either the economy, tunaanza kublame the institutions zile ambazo tuko nazo. Yani tunaweka blame kwa watu wengi sana. But sipo kuangalia mimi nimehitimu katika mambo ambayo Mungu ameniwekea so that I can go to the next level. Na hii ndio tunapaswa kila mmoja kuangalia, because kila mmoja katika dunia hii, hata mahali ambapo umeajiriwa, utakuta ya kwamba kuna that test of obedience iko mahali pale, because in any office katika dunia hii utakuta ya kwamba kuna rules and regulations. Rules and regulations are there. Kwa hivyo utakuwa tested whether you will obey the rules and regulations of that company or that institution ambayo umeajiriwa. Kama hautaweza, if you will not be in a position to obey, at the end of the day utakuta ya kwamba umerudi, maana utakuta ya kwamba umefutwa kazi. Ni hii ninasema, kwa nini watu wengi utakuta ya kwamba wanakuambia kwamba every time nikiingia kwa hii kazi, every time nikiingia mahali fulani, mimi siwezi nikakaa kazini for one month, for one year. Hata wengine wanakuambia for 2 years, simply because vile ambavyo ndani yao walivyo hawawezi wakaobey any rule, any regulation ikiwekwa. Unakuta kwamba mtu anataka kuiruka kama high jump, ya kwamba ye hataki kuobey. Lakini dunia hii vile ambavyo imewekwa, ili uende kutoka kiwango kimoja hadi kingine, lazima kuwe kuna mtihani mahali pale. Wengine utakuta ya kwamba huu mtihani ambao tumewekewa mahali pale tunaukuta even in the first family. In the first family, in the book of Genesis chapter 3, utakuta ya kwamba mahali pale kuna wakati ambao Adam and Eve, Adam aliumbwa akawekwa katika the Garden of Eden. Mungu alikuwa ametayarisha Garden of Eden, ameiweka vizuri, bustani la Edeni ameiweka mahali pale. And the Bible says that when he created the first man, that is Adam, alimweka mahali pale to till the ground, akamweka mahali pale to take care of it, akamweka mahali pale ili pia akaweze kushiriki matunda ya mahali pale, na pia akapewa kazi ingine ya kuita wanyama majina. Kaambiwa ya kwamba wanyama ambao wako mahali hapa ukawaite majina. And the Bible says, inasema ya kwamba wakati aliwekwa katika the Garden of Eden, there were rules and regulations. Hakuna mahali katika dunia hii utaenda, hata wale ambao mnataka kuenda katika mataifa ya nje, there are rules and regulations ambazo utazikuta zimewekwa katika hiyo taifa. Wale ambao mngetaka kuajiriwa katika maofisi ya serikali, there are rules and regulations ambazo zimewekwa mahali pale. Wale ungetaka kuajiriwa kwa biashara ya wenyewe, unataka uajiriwe mahali pale, utakuta in that business or in that venture there are rules and regulations ambazo zimewekwa mahali pale. And for you kupata ile ambao watu wanasema promotion, kuenda kwa kiwango kingine, your test of obedience lazima iwekwe mahali pale. The way you respond to the rules ambazo zimewekwa mahali pale, the way you respond to the regulations ambazo zimewekwa mahali pale. Adam aliambiwa ya kwamba mahali hapa enjoy matunda ya hii bustani. Wewe lima mahali hapa, itunze shamba hili, take care of it, guard it. Ndivyo alivyoambiwa. Wanyama waite majina, lakini akaambiwa kwamba as per the tree that is at the middle of this garden, don't touch it. Usiguze matunda yake, usiikule matunda yake. That is what the Bible says clearly. Akawekewa mahali pale. And so wakati unakuja in the book of Genesis chapter 3, unakuta ya kwamba because God used to come at the cool of the day or evening tide, kukuja mahali pale ili aweze kuongea na Adam and Eve, to have a fellowship with them. And you know what happened, brethren? Wakati alikuja mahali pale, akamkosa Adam. And then God had to call him and said, "Adam, Adam, where are you?" And then Adam said, "Niko hapa, I am hiding." Akaulizwa, kwa nini unajificha? Na akaulizwa, kwani ulikula lile tunda nililokukataza? Kwa nini umejificha? Kwani ulikula tunda la ule mti nilikuambia usiguze? And then he blamed, kosa lake, akaweza kublame mke wake na akamwambia Mungu ya kwamba the woman ambao uliyemleta mahali hapa. Naye mkewe wakati aliulizwa akasema nyoka.
And the story went forth and like that. And let me tell you, brethren, that hiyo tu, kufanya hivyo tu, that test of obedience. When this man disobeyed God, pain yake ilianza mahali pale. Uchungu wa maisha ulianza pale. Ni vyema kuangalia watu wa Mungu, kwa sababu wakati mwingine tuna blame watu kwa sababu ya hii, una blame kwa sababu ya hii. Kumbe kuna masharti, kuna mambo Mungu alikuwekea. Na katika ile kufail kuobey, unakuta ya kwamba there inaanza, unaanzana na uchungu wa maisha yako. Nani leo ambao uko katika hali nzito sana ya uchungu, lakini ukiangalia it is because you failed this test of obedience. As simple as that. Sasa kuna vita, kuna uchungu umeingia, kuna pain, because neno la Bwana inasema Adam wakati alisema hivyo, Biblia inasema Mungu hapo tu alijamu, Mungu alikasirika, akamwambia ya kwamba now the ground is cursed. Inasema ya kuwa kwa sababu yako hii ardhi imelaaniwa, na wakati wowote utailima hii itazaa mishongoma. Yaani naambiwa na kutoka leo hii utaishi kwa jasho yako. Pain ilianza mahali pale. Pain ilianza mahali pale. And brethren, hii ni kitu ambacho ni nzito sana katika maisha. Lakini it is simple. Test of obedience. Test of obedience. As simple as that. Ya kwamba tu Mungu ananena nasi. Hata wakati mwingine sio Mungu ananena nasi. Ni katika mambo ya hapa duniani, our day to day life. Unakuta ya kwamba umewekewa masharti. Masharti ile ambayo umewekewa ni simple. Unaambiwa tumekuajiri hapa. Ninaongea na hii kwa sababu nimewaeleza topic ya siku ya leo, test of obedience. It is, ni mambo na maisha. Ni mambo na maisha ambayo tuko nayo ya kawaida na hata ya rohoni. Maisha ni mawili, ya kawaida, maisha ya hapa duniani na maisha ya rohoni. Ya rohoni tutamhusisha Mungu zaidi, na pia ya hapa. Utakuta ya kwamba mahali ambapo Mungu amekufungulia mlango wa ukafanya kazi, wanasema mahali pale masharti ya kwanza, sharti la kwanza ama rule number 1, ufike kazini saa 2. Sasa ukikuta ya kwamba umefika saa 3 na umefutwa kazi, utashida. That is not something ambayo utashida ukisema ya kwamba watu wameniingilia. Hakuna kuingiliwa, umeingiliwa. Kile umefanya, umeanguka mtihani. Umeanguka ule mtihani. Na utakuta ya kwamba kutoka mahali pale pain inaanza. Kuanzia wakati ule pain inaanza. Wakati mwingine ninaongea hii, utakuta kugundua ya kwamba wengine tu ni nini? Ni ka uniform. Unaambiwa tu hapa huwa tuna uniform ya hapa huwa iko hivi. Maana kuna kampuni unaajiriwa and then unapewa uniform. Mwingine anasema ya kwamba mimi ni mtu mzima. I know they need me. I know they need me. Si lazima nikaobey hiyo ya uniform. The moment unaingia mahali pale, unaambiwa ya kwamba now, kuanzia siku hii ya leo wewe hauko kazi. Unakuta ya kwamba mtu anasumbuka in life. Amesumbuka kutoka hapa hapa, umeruka pale, at the end of the day unajiuliza ni nini? Wengine utafikiria ni laana. Lakini ningetaka nikuambie hata kabla ya tuzidi kuangalia mambo mengine mazito in life, angalia your test of obedience. Angalia wewe mwenyewe. How do you respond kwa rules and regulations ambao tumewekewa? Wengine naonanga wakati mwingi unakuta ya kwamba tunasumbuka kwa mabarabara zetu, na kuna rules and regulations. Ukiona kuna barabara imewekwa na serikali imeweka lami barabara, ukute unjue ya kwamba hiyo gharama wameenda, lazima waweke rules and regulations. Hata wale mna drive magari, utakuta ukute umewekewa ya kwamba hiyo gari ni wewe umenunua, hiyo gari ni wewe umenunua na pesa yako, ni wewe huwa unaiendesha, ni wewe umeifuel, lakini serikali imekuwekea speed limit ile ambayo huwezi ukapitisha, na gari ni yako. Lakini huwezi ukasema hivi ati umesimamishwa, umeenda 120, 100 and, kilometers per hour, umeenda 130, 140, na ukisimamishwa useme hapana, hapana, kwani serikali imenunulia gari? Kwani serikali ndio imenunua hii gari ama ni mimi? Si ni mimi nimenunua na pesa yangu? Utaambiwa there are rules and regulations kwa jambo lolote ambalo limewekwa, jambo lolote ambalo limetayarishwa, there are rules and regulations. Na kwa hiyo utakuta kuna watu saa hii tunaongea, they are in pain. Hata wengine wako kwa jela saa hii tunaongea. As simply because of one thing. Unakuta ya kwamba they disobeyed. They disobeyed rules and regulations. In short, ule mtihani wa obedience walianguka. Adam aliingia kwa pain. The reason why even today unakuta watu wengi wako in pain simply because of what?
Disobedience, simply because of the disobedience. The topic ambayo Mungu alinipatia is obedience. Obedience test or test of obedience. Yaani wewe una uwezo mgani ambao unaweza ukaobey rules and regulations katika taifa? Na unaweza ukakuta taifa letu sio kama mataifa mengine. Mataifa mengine utakuta ya kwamba they have different rules and regulations. Lakini utakuta ya kwamba watu wamejiingiza katika hali nzito sana ya maisha. Alafu utaishi kublame watu wengine, utaishi kublame wazazi. Utasema ya kwamba ni wao hawakunisimamia, lakini uko mtu mzima. Test of obedience. May God help us in the name of Jesus Christ. Kuna mtu utakuta ya kwamba tumeambiwa ya kwamba if you get, as long as you are 18 years and above, lazima serikali uende kwa serikali karibu na wewe mahali pale kwa chief upate kitambulisho. Lakini unakuta ya kwamba wengine wana disobey tu. Anaenda 25 years hajawahi chukua kitambulisho. Akikamatwa mahali pale na kwa sababu hana kitambulisho, unamkuta ameingia kwa pain kubwa. A simple thing ya kitambulisho kuenda kuchukua. Tunatestiwa kwa mambo haya. Na ukianguka mtihani kuna pain yake, kuna ushungu wake, kuna kugairi mahali pale. Hata wengine kuna machozi mahali pale inatuingia. Nini Mungu amekutesti nayo? I see from Genesis to Revelation ya kwamba Mungu kuna watu waliwekea mitihani. From Genesis to Revelation kuna watu Mungu aliwekea mitihani, mitihani ya obedience na kuangalia jinsi walivyofanya. Hata watu wengine utakuta ya kwamba wamepoteza mambo yao makubwa sana, wengine cheo yao because they disobeyed. Mungu ametuwekea nini? Ni mtihani gani huu ambao tumewekewa na tumeshindwa kupita? Ningetaka tuende kwenye kile kitabu cha First Samuel mahali pale tuone chapter 15 vile neno la Bwana linavyosema. Tuone vile neno la Bwana linavyosema. Tuende mahali pale. Leo hii nitakupeleka mfululizo na hata kabla maybe, lakini vizuri tuende kitabu cha First Samuel. First Samuel tuone. First Samuel chapter 15 and verses 3. Hatuwezi tukasoma mpaka kule chini, lakini going all the way to verses 26. But the Bible says chapter 15 of the first book of Samuel and verses 3 inasema, "Now go and smite Amalek and utterly destroy all that they have and spare them not, but slay both man and woman, infant and suckling. Of Biblia inasema ox and sheep, camel and ass." Yaani huu ni mtu ambaye ameinuliwa na Mungu. In fact, kama kuna mtu ambaye huwa tunasema ya kwamba this man was fortunate, kama kuna mtu ambaye tunasema ya kwamba this man ni yule mtu ambaye tunasema ya kwamba tungetamani kuwa kama yeye. It is the first king in Israel, because the first king in Israel alikuwa anaitwa Saul. Alimwagiwa mafuta hivi. Mungu akasema ya kwamba mwagia yeye mafuta, yeye ndiye atakayeongoza Israeli taifa mzima. Na Biblia inasema after some time, huyu ni mtu amepewa heshima, cheo kubwa. After some time, God came down to test him. Akapatiwa that simple test of obedience. Akaambiwa ya kwamba sasa kuna watu ambao wanasumbua sana na walipigana sana, hata wakati wa Musa hao watu walipigana, wanaitwa Amaleki. Akaambiwa ya kwamba go and wipe them out, enda ukawapanguze wote, uwaue wote, wale wadogo na wakubwa. Akaambiwa ya kwamba wale wako na cheo na wale ambao hawana cheo. Akaambiwa hata mifugo, enda ukaondoe wote. The list imewekwa mahali pale, enda uangamize. Hivyo ndio Sauli aliambiwa, and he had all the machinery. Mungu alikuwa amepatia kila kitu ya kuenda kumaliza the Amalekites. And the Bible says, well, the moment yeye mwenyewe alifika mahali pale and he inspected, akaona ya kwamba hawa ambao nimeambiwa nikuje niue, akaanza kuona ng'ombe wanono, akaanza kuona dume wanono, kondoo waume wanono. Akaangalia mahali pale, akaangalia mfalme alikuwa hapo, alikuwa anaitwa Agagi. Na akasema ya kwamba ai, Sauli akasema hata kama ni Mungu ameongea, mimi nitaua wale wako tu goigoi na wanyonge. Aliua tu wale walikuwa goigoi na wanyonge. Hivyo ni kusema ya kwamba alifanya kile Mungu alimwambia, but halfway. Because the Bible says he smote all the weaklings. Wale walikuwa wanyonge. Aliua hata watu wale walikuwa wanyonge.
Lakini akaangalia wale walikuwa na uwezo. Alikuangalia ng'ombe zilikuwa nono. And he spared them. Na neno la Bwana inasema ya kwamba yeye mwenyewe akachukua nazo hizo ng'ombe, kondoo, akarudi nazo katika Israel. Neno la Bwana linasema what happened? Nabii wa Mungu akamtokea, akamuuliza Sauli, ni nini ambao umefanya? Si sauti ya Mungu ilikuja kwangu ya kwamba uende ukaue Waamaleki wote ukawamalize? Mbona ni nini hiyo? Ni nini ambayo yeye akasema hapana, nipatie heshima, maana watu wale ambao wanapenda kudisobey wanapenda heshima sana. Utanipea heshima, usiniongelesha hivyo, mimi ni mfalme. And then the Bible says there and there akasema nimefanya ile kazi yote mlisema mna Mungu, nimeua Waamaleki. Akaulizwa na hizo ng'ombe ninasikia, na hiyo sauti ya ng'ombe na kondoo ninasikia. Akasema hapana, hao nimebeba tu nikamtolee Mungu sacrifice. Na hapo ndio inatokea scripture kali ambayo inasema ya kwamba obedience is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Hapo ndio scripture inatokea ya kwamba sikutii ni bora kuliko dhabihu. Na kwa hivyo yeye akaambiwa, now that you have disobeyed the word of God, God has rejected you as king over his own people, that is over Israel. And that was that. Hiyo demotion iliingia hapo hapo. Kuna watu ambao mnanitazama siku ya leo, kile kinakushikilia kuwa mahali pa juu, it is the way you obey the voice of God. If you don't obey the voice of God, wewe sio wa kwanza Mungu kukurudisha chini. Alirudisha Sauli akiwa amemwagia mafuta. Sauli alikuwa mpakwa mafuta wa Mungu. Alirudishwa mpaka akawekwa roho ya kupagawa. Agekĩrwo roho ya ũgũrũki, kĩanjĩrĩria kũgũrũka ageka maũndũ mpaka watu wakiangalia wanasema ya kwamba mũthamaki witũ agũrũkire, mũtongoria witũ agũrũkire, mũndũ ũyũ agũrũkire. Yaani aliwekwa hivyo mpaka akatafutiwa watu wa kumchezea gitaa. Mimi ninawaeleza life ya kwamba iko hivyo. Kuna watu ambao siku ya leo mnanitazama na Mungu amekuweka mahali pa juu. Just obey his voice. Wacha kuwa pride. Pride ndio inazuia. Mpaka unasema hey, mimi mahali nimefika nahitaji heshima. Heshima ya nini? Wewe shuka. Toka juu ili Mungu ahuishe maisha. Uondoke kwa hii pain unapitia. Unapitia kwa pain kwa sababu ya disobedience. Mfalme mzima alianza kupagawa pepo, anapagawa pepo, anapagawa pepo. Mambo yake ikaanza kurudi chini. Mfalme mzima alikuwa na vitu zote ambazo nyingi kuliko zako. Alikuwa na mali nyingi kuliko zako. Actually wewe hata hauna kitu. Alikuwa na mali nyingi kuliko zako. Lakini Biblia inasema the moment he disobeyed God, this guy was brought down, down to nothing. Aliwekwa chini kabisa na vita ikaanza kwa nyumba yake. Ndivyo Biblia inavyosema. Vita ikaanza, ugonjwa ukaingia, matatizo ikaingia, pain ikaingia, pesa yake ikaisha, ikawa hivyo. And until the day ambao aliingia mpaka kwa mchawi na mwisho wake akauawa vitani. Mimi nawaeleza, Mungu anatuwekea test of obedience. What is this ambayo maybe unaweka shingo tu kuwa gumu ya kwamba me I cannot obey. Mi nimejuana na Mungu kwa wakati mrefu. The same Saul alivyosema. Neno la Bwana inasema ya kwamba aliambiwa, watu wanakuona tu hapo kama mfalme. Watu wanakuweka hapo tu juu kama kiongozi. Lakini akaambiwa ya kwamba God, from today henceforth, God has rejected you. Watu wengi hata siku ya leo ukituona tunaongoza, God has rejected. Unakuta huyu amekuwa rejected. Huyu ni alikuwa kiongozi amekuwa rejected. Kiongozi aidha katika serikali ama kiongozi katika huduma. Unakuta huyu ni kiongozi katika huduma, God has rejected. Huyu God has rejected. Huyu God has rejected. Lakini title unairetain tu. Una retain title tu ili kusaidie kwa maisha. Lakini Mungu amereject, Mungu amekuondoa kwa sababu ya disobedience. Na watu ambao wanajua hii wanaelewa, watu ambao wanaonisikia wanaelewa, those that have disobeyed God and the voice of God because of pride, they know. You know, wewe ambao umenitazama unajua ya kwamba I'm going through this pain, I'm going through whatever thing I'm going simply because I've disobeyed God. And you don't want to come down because you think by maybe humbling yourself is a weakness. No. Just obey the voice of God. Just obey the voice of God. Just obey the voice of God. Others are going through pain because they don't want to go before God and repent. Others even to say sorry. As simple as that. If the reason they are going through pain, maana nimekuambia ya kwamba one of the consequences of disobedience Or failing to pass the test of obedience is pain. Unakuta ya kwamba pain inaingia mahali pale, ushungu unaingia katika maisha. Maisha inaanza kuonekana imesambaratika na watu wote wanaona huyu mtu sasa si kabisa, huyu amepotea laini. May God help us in Jesus' name. Nani ninaongelesha siku hii ya leo? Kwa sababu Saul hivyo ndivyo njia alivyopelekwa. Wale ambao uelewi kile ambacho nacho kisema katika mambo ya dunia hii, kama utafaulu, you must obey. The Bible says in the book of Isaiah chapter 1 and from verses 19, inasema ya kwamba if you are willing and obedient, that is what the Bible says. If you are willing and obedient, thou shalt eat the good of the land. You shall enjoy the good of the land. The good of the land is good health. The good of the land ni katika mambo yako ya dunia hii kuenda vizuri. Ni favor ya wanadamu. Wanadamu wanakupenda. Wanadamu wanakupenda. Si wanadamu wanakupigia kelele. Asubuhi wanakupigia kelele, saa 7 wanakupigia kelele, jioni wanakupigia kelele. Na ni kama umeziba masikio, hausikii. Hausikii watu hawa wameanza kuondoka moja moja kwa sababu wameanza. Kuna vitu anaona na wewe unafungia macho. Kuna kitu anaona. Biblia inasema hivi verses 19. Isaiah chapter 1 and verses 19. If you are willing and obedient, if you are willing, if you pass this test of obedience, Biblia inasema ya kwamba you shall eat the good of the land. But the Bible says, if you are not, let's go down and see verses 20. If you are not, the Bible says, but if you refuse and rebel, if you refuse and rebel, anasema hivi, you will be devoured by the sword. Utapigwa, utasikia vita. Kisu lazima itakuingia. Yaani hivi ni kusema ya kwamba vita lazima utakuwa nazo. For the mouth of the Lord has spoken. Sio mwanadamu anasema, hata sio mimi nasema. Ukianguka mtihani wa obedience, kile ambacho kinakuingia ni pain. Upanga, vita itakuingia maishani kwako. Utapigwa vita za kila aina. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Nani ninaongea nao? Ya kwamba a simple test of obedience imetuleta chini. Niseme ya kwamba mtu akipita mtihani, more especially this test of obedience, kuna mazuri sana ambayo Mungu ameweka. If we go to the book of Job chapter 36 and verses 11 and see, if you obey and serve the Lord, you shall spend your days in what? You shall spend your days in pleasantries. That is what the Bible says. Let's see Job chapter 36 and verses 36 and verses 11 inasema ya kwamba if they obey and serve him. You see, jambo lolote huwa linaanza na hiyo. Even in serving God, Mungu anaangalia ya kwamba at what, katika kiwango kigani ambacho umeweza you have obeyed. Na Biblia inasema ya kwamba if they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasantries. Hivyo mambo ambayo tunayoyatafuta, mambo na prosperity, and when we are talking of prosperity, we talk of good health, we talk of peace, we talk of riches. That is what the word prosperity means. The Bible says clearly that if they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in peace. Zingine zinasema ya kwamba in pleasantries and joy. Ninaomba hili jambo likaingie kwa kila mmoja wetu. Pass that test of obedience. Imewekwa mahali pale. At times inaweza ikawa ngumu. And utakuta ya kwamba in so many areas of our lives, Mungu ameweka huo tu mtihani. Everywhere unapoenda utakuta ya kwamba Mungu ameweka. Mungu ameweka hiyo tu. Mungu ameweka tu hiyo. Mungu ameweka. Even in the area of, sio tu mahali ambao umeandikwa, in the area of serving God, unakuta ya kwamba imewekwa tu mahali pale. Obedience, as simple as that. Ukienda kila mahali utakapoenenda, unakuta ya kwamba pamewekwa ya kwamba this is a rule ambayo imewekwa, please obey, na Mungu atawaweka na atakuweka kiwango ambacho sio cha kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninasema hivi kwa sababu ninajua kuna watu ambao ungetaka utumie miaka yako yote kwa furaha na raha. It is as simple as this. Pass that test of obedience. Pass that test. Pita huo mtihani. Abraham was tested in the area of giving. Akaambiwa ya kwamba chukua, that is the book of Genesis chapter 22 from verses 1. Chukua mtoto wako, kijana umpendao, your firstborn, your only begotten son, Isaac.
Go to the region of Moriah. On one of the mountains I will show you. Go and sacrifice him there as a burnt offering. And this man obeyed. He walked for, it wasn't easy, but he walked for days and days, like 3 days, 3 days and 3 nights. And the Bible says once alikuwa katika the region of Moriah, God pointed at one of the mountains. Na wakati alienda mahali pale, alisikia tu sauti, maana ametengeneza madhabahu, amemfuga kijana, amemweka pale, ameinua kisu in obedience to the word of God. But it was a test, because even the Bible says that sometimes if you read verses 1, Genesis 22 verses 1, inasema sometime later God tested Abraham. It was a test. Kwa hivyo katika maisha haya utakuta ya kwamba kumbe Mungu ana test. Inasema after these events. So there are things about Mungu anatuangalia, anasema wakati huu, anasema after these events God tested and proved Abraham and said to him. You see, God tested Abraham. Ni mtihani amewekewa. And the moment alipita ule mtihani, alielezwa nini? Sauti ilitoka mbinguni, Abrahamu, Abrahamu, angalia usimguze mwanao. Kondoo ako kwapi? Kichakani. Akachukua huyo mwana kondoo. And after doing what he did, the Bible says clearly, kuna kitu ambacho alichokisema. Mungu akasema ya kwamba seeing that, give me verse 17. Seeing that you have obeyed, verse 17. Seeing that you have obeyed and you have not held back, huh, your son, from today, in blessing I will bless you. Give me verse 16 so that watu wote wanaweza wakaelewa. Inasema ya kwamba, and said, I have sworn by myself, says the Lord, that since you have done this, in short, you have obeyed and have not withheld from me or begrudged, giving me your son, your only son. Then the Bible says, verses 17, inasema, in blessing I will bless you, and in multiplying I will multiply you. Your descendants like the stars of the heavens and like the sand on the seashore. And your seed will possess the gates of their enemies. Now that he obeyed, and God said, in blessing I will bless you. In multiplying I will multiply. And then he says, ile ambao watu wanaipenda sana, and your seed, your children will possess the gates of their enemies, or the cities of their enemies. Ninawaombea katika jina la Yesu. Wengine hatujaonja baraka za Mungu kwa sababu ya nini? Disobedience. Tumefail ile test ya obedience. As simple as that. Na kutoka hapo Mungu anajiondoa pole pole. And I have said, hii test inakuja kwa njia nyingi. Inakuja kwa njia nyingi. Hata Mungu anaweza akakwambia, enda muongee na mamako mzazi. As simple as that. Babako mzazi. As simple as that. As simple as that. Yaani Mungu anaweza akakutuma. Ondoka hapa, enda. Enda mahali fulani. Look at the pain as I finish, as I come to the end. Look at the pain that Jonah went through. Simply because he disobeyed the voice of God. He was told that they go to Nineveh. And the word of the Lord came to Jonah. That is in the book of Jonah. And the word of the Lord came to Jonah, son of Amittai, and said to him, go to Nineveh and proclaim my word there. Tell them that 40 days and judgment will come upon them. And this man decided, I will not go. I will go, instead I will go to Tarshishi. Akaenda maana alikuwa na pesa. Because many people ambao wanadisobey ni kujisikia kwamba tuko na pesa, tuko na kila kitu ambao tunataka, kwani hata nina Mungu ni wa nini? And then the Bible says this man alienda akalipa fare ya kuenda Tarshishi. Lakini Biblia inasema ya kwamba halfway kukawa misukazuko, pain, kukawa frustrations. Why are we in frustrations? Why are we in pain? Why are we in so many questions ambayo hakuna mtu anakujibu? Unajiuliza maswali mingi, hakuna mtu anakujibu. Check on you, mitihani Mungu amekupatia ya obedience. Check, check. Yaani yeye aliangalia yote, na huyu mtu Biblia inasema ya kwamba akawekwa ndani ya maji ili akufe, akamezwa na samaki 3 days and 3 nights in the belly of a fish, akiwa hajakula kitu, alafu akatapikwa Nineve.
And the Bible says, and the voice of God, the word of God came to Jonah a second time. Hapo ndio alijua ya kwamba kile nimepitia sitaki kupitia. Akaenda mara moja mpaka wapi? Akaenda mara moja kwa town. Akaenda mahali pale akahubiri. Ni nani ninaongea juu yake? Look at the pain that you are going through. Simply because of that test of obedience. Mungu akaweza kukubariki. I want to pray for you. Maana Mungu amefanya unitazame, amefanya unisikize. That topic is very wide. And let me tell you, ile madogo tu ambayo nimekueleza, unaweza ukafanikiwa sana na Mungu anaweza akakubariki. If only maybe Mungu amekupatia nafasi ile. Hiki ni kitabu ambacho nimeandika. Mungu aliniongoza kuandika hiki kitabu. Hiki kitabu Mungu alinisaidia kuandika. 17 Test of Life. Kuna mitihani mingine 17. Hiyo ni mitihani ambayo nimekuandikia mahali pale. Unaweza ukanunua hiki kitabu. Unaweza ukaagiza hiki kitabu. Kuna nambari ambazo umewekewa mahali pale. Unaweza ukaagiza hiki kitabu kupitia kwa hizo namba. Unaweza ukaandika message na Mungu atakubariki. Zile namba ambazo unaweza ukatumia kwa hiki kitabu ni 07, imeandikwa mahali pale 07 03 11 69 33. Uandika message mahali pale. Kile kitabu huwa kinauzwa only 1000. Ununue uangalie mitihani mingine pamoja na mtihani wa test of obedience. Kuna mitihani mingine iko mahali pale. Utaona, why am I going through pain? Is it because I failed this? Why am I stagnating in life? Why am I going round through one mountain, Mount Seir, the desert of Kadesh Barnea for a long time? Is it simply because I have disobeyed God? Check on, mimi huwa nasema ya kwamba kama hatugeandikiwa Biblia hatungejua. That is why Mungu alinipatia nafasi ya kukuandikia that special book, 17 Tests of Life. You can have that book. Itaweza kukusaidia kila mahali huko. Inaweza ikatumwa kwako. Na Mungu aweze kukubariki. May God bless you. Let's give our offerings. I want to pray for you. Amen. Lakini wengine najua saa hii mko kwa mitihani. Umeajiriwa kwa kampuni imekuwekea masharti mpaka unaona hii masharti ni mazito, lakini uko kwa mtihani. Uko katika jamii ambayo iko na masharti and regulations, rules and regulations. Tafadhali uko kwa mtihani. Kila mtu aangalie na Mungu aweze kukubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea waaminio, naombea watu hawa ya kwamba ukawafanikishe, mkono wako ukawe juu ya maisha yao. Wengi wamenisikiza Bwana, ninajua wengine they are in pain, wengine wanapitia katika hali mzito, wengine Mungu I say they feel frustrated, wengine wako na maswali ambayo hakuna mtu anaweza akawajibu, wengine wako kama Jona kwa sababu they have failed the test of obedience. Bwana, ninakuomba ya kwamba Mungu wa Israeli ingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Roho wako akawajaze katika jina la Yesu Kristo, roho wa hekima, roho wa unyenyekevu, in the mighty name of Jesus Christ. Na ninaomba kuanzia leo kukawe na njia. Wengine wameajiriwa kazi miaka na miaka wakifutwa, wengine hawawezi wakajisimamia simply because wameanguka mtihani wa obedience, the way they respond to rules and regulations. Ninaomba katika jina la Yesu, huruma yako ikawe juu yao Bwana. Ninaomba wengine Bwana wamepoteza mpaka maisha in disobedience. I pray in the name of Jesus ya kwamba Jehova Mungu ingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea watu wako wanapojitolea sadaka zao, wanapojitolea fungu lao la kumi, wanapojitolea fedha zao, naomba ya kwamba uwafanikishe katika jina la Yesu. Wengine Bwana umetuwekea kulipa fungu la kumi, just a test of obedience. Ninaomba wanapolipa fungu la kumi, Bwana wabarikie katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema you are faithful to those that are faithful.
Ninaomba Mungu wa Israeli, bariki watu wako, wafanikishe katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mungu aweze kuwabariki. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yenu. Kibali cha Bwana kikawe juu ya maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Mara tena kwa majina yangu Bishop Michael Wanderi kutoka hapa Kiambu mjini. Mungu aweze kuwabariki. Unaweza ukafuata kwa mitandao yetu yote, tufuate kwa mitandao yetu yote ya mitandao ya YouTube at Bishop Michael Wanderi. Pia vile vile unaweza ukaenda kwa Facebook at Bishop Michael Wanderi. Unaweza ukatufuata mahali pale na Mungu akaweze kukubariki. Wengine ambao unaweza ukaingia kwa His Grace, Prayer Army, unaweza ukaandika mahali pale, it's our WhatsApp group. Tunaingia mahali pale, saa hii tuko wengi, tunaweza kusimama kuombea taifa, kuombea maisha yetu ya kijamii, kuombea maisha yetu ya kawaida, na Mungu aweze kuwabariki. Mungu aweze kuwabariki. May God bless you. Tufuate katika TikTok, tufuate katika mitandao yote, na Mungu akaweze kuwabariki. May God bless you. Shalom, shalom.